Ni ndoto ya kila mmoja kuishi maisha yenye furaha siku zote. Watu wengi hufikiri maisha yenye furaha huletwa na uwezo wa kifedha au mali peke yake. Na ndio maana wengi wao wapo radhi kuuza utu wao kwa ajili ya fedha au mali. Kuwa na uwezo wa kifedha inachangia kwa asilimia ndogo sana kumfanya mtu aishi maisha yenye furaha. Kuna umuhimu wa kuwa na uwezo wa kifedha, ila itakupasa uunganishe na mambo mengine ili kutengeneza furaha ya kweli na ya kudumu kwenye maisha yako. Usiogope. Katika video hii nitakuonyesha mambo 7 ya kuzingatia ili kuishi maisha yenye furaha wakati wote. Na jambo la 7 ni la muhimu zaidi. Namba 1. Jithamini kwanza. Mtu wa kwanza unayepaswa kumjali na kumthamini kwenye maisha yako ni wewe binafsi. Malengo yako kwanza, mipango yako kwanza na mambo yako kwanza. Hapa simaanishi uwe mbinafsi au usisaidie wengine, ila hakikisha unajiangalia kwanza wewe binafsi. Tatua changamoto zako kwanza, ndipo uangalie za mwingine. Nazungumzia funguo za furaha ya kweli. Ipo hivi: watu wengi wataonyesha kukupenda na kujiweka karibu yako pale wanapoona kuna kitu wananufaika kutoka kwako. Inapofikia umepata changamoto, wengi wao hutawaona. Narudia tena, simaanishi uwe mbinafsi au usisaidie wengine, ila hakikisha unajiangalia kwanza wewe binafsi. Hii itakuondolea maumivu ya nafsi pale unapoona umesaidia wengine na ukaacha kuiangalia mambo yako binafsi, halafu unapokwama huwaoni. Namba 2. Tarajia machache kutoka kwa wengine. Usiweke imani yako yote kwa wengine. Binadamu hubadilika. Ni kweli, watu wanaweza kukusaidia au kukuvusha kutoka hatua moja kwenda nyingine. Na wakati mwingine watu hao hao wanaweza kukuahidi kukusaidia na wasitekeleze ahadi yao. Hivyo unapokuwa na matarajio machache kutoka kwa wengine, itakusaidia kuto kukosa furaha pale watakaposhindwa kutekeleza yale waliokuahidi. Weka tarajio lako kuu kwa Mungu Muumba na tarajia mengi kutoka kwake, kwani yeye hawezi kukuangusha. Namba 3. Simamia unayoyaamini. Usihofu wakati mwingine kwenda kinyume na wengine. Hakuna sababu ya kufanya jambo ili kuwaridhisha wengine huku wewe huna furaha moyoni mwako. Hapa simaanishi uache kujirekebisha pale unapokosea au uache kujifunza kwa sababu una misimamo yako binafsi hata kama si sahihi. Kubali kujirekebisha kila inapobidi na kubali kujifunza mambo mapya kila siku, kisha simamia yale unayoamini ni sahihi. Unachopaswa kufanya ni kujipima. Ukiona jambo unaloliamini halizai matunda, basi kubali kujirekebisha. Omba ushauri kwa watu unaowaamini, hasa kwa wale waliofanikiwa kwenye jambo kama lako unalolifanya. Na ikumbukwe kwamba ushauri si amri. Hivyo ukiona ushauri uliopewa haukujengi, achana nao. Fuatisha ushauri pale tu unapoona una manufaa. Hivyo pima kila ushauri unaopewa ili kujiridhisha kabla ya kuufanyia kazi. Kwa kufanya hivyo, siku zote utakuwa ni mtu mwenye furaha moyoni na utaishi maisha yenye furaha. Namba 4. Usipende kulalamika. Usimlaumu mtu yeyote kwa changamoto unazopitia. Unapokuwa mtu wa kulalamika, utavuta mambo mabaya kwenye maisha yako na utaona watu wanaanza kujitenga na wewe, hali itakayopelekea kukosa msaada. Badala yake, kuwa mtu wa kutafuta ufumbuzi kwa kila changamoto unayopitia. Furaha yako itatimia pale utakapoona kila changamoto unayopitia unaitafutia ufumbuzi. Hivyo usiwe mtu wa kulalamika, bali mtu wa kutafuta ufumbuzi. Namba 5. Jitenge na watu wanaokurudisha nyuma.
Watu wanaokurudisha nyuma ni watu ambao wanakukatisha tamaa na kukwambia huwezi, pamoja na wale ambao hawafurahii maendeleo yako na wanatafuta kila njia ya kukukwamisha ili usisonge mbele. Hawa ni watu ambao unapaswa uwaondoe haraka sana kwenye maisha yako. Yawezekana baadhi yao ni ndugu zako au watu wako wa karibu ambao kwa namna moja au nyingine itakulazimu kushirikiana kwenye mambo mbalimbali ya kiuchumi au ya kijamii. Usiwape tena watu hawa taarifa zako za muhimu. Usiwaambie unapanga nini au unawaza nini. Ipo hivi, si kila mtu anayeonyesha kukujali usoni ni kweli anakujali. Wengine wanataka kujua unaendeleaje ili wakucheke, kukutangaza na kujiona wao ni washindi. Hivyo wanyime taarifa zako za muhimu na jitenge nao kabisa. Hii itakusaidia kubakiwa na watu wenye nia njema na wewe na utaishi maisha yenye furaha ya kudumu. Namba 6. Jivunie baraka zako. Usipende kujilaumu au kuhesabu mambo mabaya kwenye maisha yako, bali furahia na jivunie yale mazuri ulionayo. Ukiwa mtu wa kuhesabu mambo mabaya yanayotokea kwenye maisha yako, utakosa furaha na kuona maisha yako ni kama hayana thamani. Badala yake jivunie mambo mazuri ulionayo kwenye maisha yako. Unapokuwa mtu wa kufurahi hata kwa mambo madogo, utavuta mambo makubwa zaidi na baraka kubwa zaidi kwenye maisha yako. Hivyo jifunze kufurahia mambo mazuri ulionayo na furaha itatawala kwenye maisha yako. Namba 7. Kusudi. Unapoishi kwa kutekeleza kusudi la kuwepo kwako duniani, moja kwa moja utakuwa umetengeneza furaha ya kudumu nafsini mwako. Na watu wengi sana wameishi maisha yasiyo na furaha kwa sababu wanaishi nje ya kusudi lililowaleta hapa duniani. Ukifanya kazi ambayo haiendani na kusudi la kuletwa kwako hapa duniani, hata ukitengeneza pesa nyingi kiasi gani kupitia kazi hiyo, bado ndani utakosa furaha. Utahisi kuna kitu hakipo sawa. Na hii ndiyo sababu watu wengi hawafurahii kazi zao. Ni kwa sababu kazi wanazozifanya haziendani na kusudi la kuwepo kwao duniani. Ipo hivi, Mwenyezi Mungu amempa kila mwanadamu kitu ambacho ni tofauti kabisa na mtu mwingine yeyote. Hii ni kwa sababu Mungu alitaka tuishi kwa kutegemeana na kusaidiana. Kusudi la mtu lipo kwenye kitu ambacho mtu anacho cha tofauti na mtu mwingine awaye yote. Na kwa kuwa wewe unacho kitu ambacho mtu mwingine hana, unaweza kukitumia kitu hicho kuleta matokeo chanya kwa wengine na hata kukutengenezea utajiri ambao utaleta furaha ya kudumu. Ili uweze kutambua kusudi lako ni lipi, fanya mambo yafuatayo. Tenga muda na kaa sehemu iliyotulia ukiwa peke yako. Usitumie vyombo vyovyote vya kiteknolojia ndani ya muda huo, bali unaweza ukachukua kalamu na karatasi au notebook ili kuandika baadhi ya mambo yatakayokujia kwenye fahamu zako. Jiulize maswali mengi sana kuhusu maisha yako. Wapi ulipo? Kwa nini unaishi maisha hayo ulionayo sasa? Kwa nini ulishindwa kutimiza malengo yako mengi uliyopanga? Ni wapi unataka ufike? Nini kinakuzuia kufika unapotaka? Au nini ufanye ili kufika unapotaka? Na majibu utakayoyapata yaandike. Yatakupa mwongozo wa kujua kusudi lako ni lipi. Na ukishatambua kusudi lako ni lipi, chukua hatua ya matendo na anza kulifanyia kazi. Na utakapoishi ndani ya kusudi, maisha yako yatatawaliwa na furaha ya kudumu. Umepata kitu? Tuambie nini unafikiri kwenye maoni. Vile vile usiache kuonyesha upendo kwa kuLike na kuSUBSCRIBE. Hadi wakati mwingine.